According to the word of God, that it's God's purpose for us to give.
Tulijifunza kulingana na neno kwamba ni kusudi la Mungu kwetu kutoa, ni mapenzi ya Mungu kwa waamini kutoa.
It's God's pleasure for believers to give. We are giving not because of our motives, but because of God's mind.
Hatutoi kwa sababu ya nia zetu, lakini kwa sababu ya nia ya Mungu.
We are not the one who pioneered the service of giving,
Sio sisi tulioanza huduma au kitendo cha kutoa,
the act of giving, but God is the one who pioneered the act of giving.
lakini Mungu ndiye alianzisha kitendo cha kutoa.
And we saw what is giving.
Na tuliona utoaji ni nini.
Biblically, we had like 9 points showing what is giving.
Kibiblia tulikuwa na pointi 9 zinaonyesha nini maana ya kutoa.
Number one, we knew that giving is the mind of God.
Namba 1 tuliona utoaji
Giving is of God's mind.
ni ya nia ya Mungu.
It comes by the revelation of the word of God.
Inakuja kwa ufunuo wa neno la Mungu.
So even for us to give in a perfect way, we must come to the full understanding of the word of God.
Sasa ili sisi kutoa katika ukamilifu, lazima tuje katika ufahamu au uelewa wa kamili wa neno la Mungu.
Giving is not supposed to be something manipulative.
Utoaji haupaswi kuwa kitu cha
No, it has to be something that you do it with understanding.
kudanganywa. Unapaswa kufanya kwa ufahamu.
And because people have missed this understanding, they give without knowledge.
Na kwa sababu watu wamekosa ufahamu, wanatoa bila ufahamu.
Some of them, they have stumbled on demonic and deceptive teachings.
Wengine wao wamekutana na mafundisho ya kipepo na ya udanganyifu.
They have been under manipulation. I'm telling you, even some people now, they don't want to hear about church.
Wamekuwa katika ushawishi ambao sio sawa. Kuna watu sasa hawataki kusikia kuhusu kanisa.
They don't want to hear about men of God, especially prophets.
Hawataki kusikia kuhusu watumishi wa Mungu, hasa hasa manabii.
They don't want to hear about them because they went to the church expecting to hear about God, to learn, to know God, to grow in Christ, but it was vice versa.
Hawataki kusikia. Walienda kanisani wakitarajia kujifunza na kumjua Mungu, kuwa ndani ya Kristo, lakini ilikuwa kinyume chake.
Instead of growing and knowing God, they were manipulated about giving.
Badala ya kukua na kumjua Mungu, walidanganya kuhusu utoaji.
And some of them till today, they see a church like a furnace of fire.
Wengine wao mpaka leo wanaona kanisa kama tanuru la moto.
They can't even step close to that place.
Hawezi hata kuja karibu ya hapo.
And that's not good.
Na sio vizuri.
But I want to tell you, there is truth about giving.
Nataka nikwambie kunayo kweli kuhusu utoaji.
Number two, we saw that giving is a spiritual principle.
Namba 2, tuliona kwamba utoaji ni kanuni ya kiroho.
Why it is spiritual? Because it comes from God, who is the Spirit.
Ni ya kiroho kwa sababu imetoka kwa Mungu ambaye ni roho.
It is the spiritual principle that you're supposed to apply to cause effect in the spirit.
Ni kanuni ya kiroho ambayo unapaswa kuitendea kazi ili kuona madhara katika roho.
That's why I said even satanic people, those who believe in Satanism, those who believe in occultic things, they give.
Ndio maana nikasema hata watu wa kishetani wanaoamini katika ushetani na imani za kishetani wanatoa.
Even witches, they give.
Hata wachawi wanatoa.
You know, they sacrifice.
Unajua wanatoa sadaka.
They do this because the spiritual realm respond to this principle called the principle of giving.
Wanafanya hivi kwa sababu ulimwengu wa roho unaitikia kwenye kanuni inaitwa kanuni ya utoaji.
We saw in the Bible, even those prophets of Baal, you remember, they stood against Elijah.
Tuliona kwenye Biblia hata manabii wa Baali walisimama kinyume na Elia.
They gave offering to call their God.
Walitoa sadaka kumuita Mungu wao.
And maybe they did that because they used to do so and their God responded.
Na pengine huwa wanafanya hivyo na Mungu wao anaitikia.
So to us who are believers, we still see the truth from the word of God that giving is a spiritual principle.
Sasa sisi tulioamini bado tunaona kweli kutoka kwenye neno kwamba utoaji ni kanuni ya kiroho.
So the more you understand spiritual matters, the more you consider about giving.
Sasa kadri unavyoelewa mambo ya kiroho ndivyo unavyochukulia kwa uzito utoaji.
If you see you don't consider about giving,
Kama huchukulii kwa uzito utoaji ni kwa sababu ni wa mwilini sana,
it's because you are too carnal to understand the mysteries of giving.
hata kuelewa siri za utoaji.
Number three, we saw giving, it is the matters of heart.
Namba 3, tuliona utoaji ni mambo yanahusiana na moyo.
It's the heart concern.
Ni swala la moyo, linaanzia moyoni.
It begins from the heart. It's not about what is on your hand.
Haitegemei kile kilichoko mkononi mwako, lakini kilichoko moyoni mwako.
It's about what is in your heart. And we saw in the book of Mark, chapter 12, verse 41 to 44, a poor widow
Na tuliona kitabu cha Marko 12:41 hadi 44. Maskini mjane aliyetoa alitoa senti 2.
who gave 2 coins. And the Bible says, Jesus said, she has given more than even those who give more money.
Na Biblia inaonyesha Yesu alisema ametoa zaidi ya hata wale waliotoa pesa nyingi.
And the Bible says they give more money
Na Biblia inasema walitoa pesa nyingi katika hazina.
in the treasury. And yet Jesus said the woman gave more than them.
Lakini bado Yesu alisema yule mwanamke mjane alitoa zaidi yao.
Now, not because of how small it is, but Jesus said, because she has given everything of her livelihood.
Sio kwa sababu ya udogo wake, lakini Yesu alisema kwa sababu ametoa kila kitu alichonacho, kila kitu alichokuwa nacho.
Everything. Hallelujah.
Hallelujah.
And number four, so giving is an act of worship.
Tuliona utoaji ni tendo la kiibada.
As we praise God by singing, clapping, dancing, worshiping Him, raising our hands.
Tunapomsifu Mungu kwa kuimba, kwa kupiga makofi, kucheza, tunainua mikono yetu juu.
David said, I will praise you, God. I will raise my hands as a An evening sacrifice.
Daudi anasema
There is the scripture that, can you put the scripture?
Kuna andiko kama hilo, anasema
It says, I will raise my hand, I worship you
nitainua mikono yangu kama dhabihu ya jioni,
as the evening sacrifice.
kama dhabihu ya jioni.
So that's a sacrifice. Praising God with your mouth, dance with your body, clapping, singing, and still you have to know this.
Kumsifu Mungu na kupiga makofi na kuimba. Na bado unapaswa kujua hili, utoaji ni tendo la ibada.
Giving is an act of worship. That's why we give God.
Ndio maana tunamtolea Mungu, tunamwabudu.
We worship Him. Doesn't matter where you give.
Haijalishi unatoa wapi.
If you give to the church, you need to have this understanding that you give God.
Toa kanisani, lazima una ufahamu huu.
Psalms 141 verse 2.
Zaburi 141 mstari wa 2.
You can see the scripture there. The Bible says, 41 verse 2, it says, let my prayer be set before you as incense, and the lifting up of my hands as the evening sacrifice.
Unaweza kuona andiko hapo. Biblia inasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
So that's our worship. Now, giving is an act of worship because through giving, we honor God, we praise God, we glorify God.
Hiyo ni ibada yetu. Utoaji ni tendo la ibada kwa sababu kupitia utoaji tunamheshimu Mungu, tunamsifu Mungu, tunamtukuza Mungu.
So one of the ways that we honor God is by giving.
Moja njia tunamsifu Mungu, tunamheshimu Mungu ni kwa utoaji.
For you to have money, you have received your salary or a profit from your business, or you have just something, and you say, God, I bring this to you.
Wewe kuwa na pesa, umepokea mshahara wako au faida ya biashara au una kitu tu, na unasema Mungu, ninaleta hili kwako, ninakitoa kanisani, ninatoa kwa Mungu wangu.
I give it to the church. I give it to my God. That is honor.
Hiyo ni heshima,
And that is what the Bible says in Proverbs chapter 3 verse 9, that we are supposed to honor our God by our properties, by the things which you have.
na ndicho ambacho Mungu anasema kwenye Mithali 3:9 kwamba tunapaswa kumheshimu Mungu wetu kwa mali zetu, kwa vile tulivyo navyo.
And there the Bible shows there are blessings and supernatural provisions.
Biblia inaonyesha kuna baraka na ugavi wa kiungu.
So giving is an act of worship.
Sasa utoaji ni tendo la kiibada.
And number 5, giving is humility, obedience and discipline.
Namba 5, utoaji ni unyenyekevu, tendo la unyenyekevu.
It's an act of humility. A person who do not consider giving is not humble.
Mtu ambaye hazingatii utoaji sio mnyenyekevu.
The more you grow humble before God,
Kadri unavyokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu
the more you feel to give.
ndivyo unavyojisikia zaidi kutoa.
You know, if for you to give, you must be convinced, manipulated, then you give. That means you're not humble.
Yaani kama wewe ili utoe lazima ushawishike, udanganywe, lakini pia utii, kutoa ni utii wetu.
And also giving is obedience. For us to give is obedience. God tested that obedience from Abraham to give.
Mungu alipima huo utii kutoka kwa Ibrahimu. Kutoa.
Giving is an obedience.
Kutoaji ni utii.
Hallelujah.
Haleluya.
It's obedience and it's discipline.
Ni utii na ni nidhamu.
A person with a life of discipline, he must have a life of giving.
Mtu mwenye maisha ya nidhamu lazima awe na maisha ya utoaji.
Number 6, giving is a service in the kingdom of God.
Namba 6, utoaji ni huduma katika nyumba ya Mungu.
Giving is our servanthood.
Ni utumishi wetu.
It's our stewardship. It's the service in the kingdom of God.
Ni utumishi wetu katika ufalme wa Mungu.
We serve God by giving.
Tunamtumikia Mungu kwa utoaji.
And I said we don't give as saviors.
Na tunasema hatutoi kama waokozi, tunatoa kama watumishi.
We give as servants. Our giving is not sponsorship.
Utoaji wetu sio
Our giving is not sponsorship.
kwamba tunatoa fadhila, sio ufadhili, lakini ni utumishi wetu.
Our giving is stewardship. Hallelujah.
Haleluya.
We don't give to sponsor.
Hatutoi ili kufadhili, tunatoa ili kutumika.
We give to serve. And number 7, we saw that giving is our love to God.
Na namba 7, tuliona kwamba utoaji ni upendo wetu kwa Mungu.
It shows love, willingness, readiness, that we are ready.
Inaonyesha upendo, utayari kwamba tuko tayari, na pia inaonyesha
And it also shows pleasure. We are pleasuring in the things of God.
tunaona raha katika mambo ya Mungu.
That's why the Bible says, God is pleased with cheerful givers.
Na Biblia inasema Mungu anapendezwa na watoao kwa moyo wa furaha.
Why God wants us to give with a cheerful heart?
Kwa nini anataka tutoe kwa moyo wa furaha?
Because giving is not something of pain and sorrow.
Utoaji sio jambo la maumivu na huzuni, hapana.
No. For those who tells people that you have to give what pains you,
Sasa wale wanaoambia watu watoe kinachouma sio sahihi.
that's not right. Because giving is not supposed to be something that pains you.
Utoaji haipaswi kuwa kitu kinachokuuma.
It has to be something that you give and you celebrate.
Inapaswa kuwa kitu ambacho unatoa na unafurahi.
Hallelujah.
Haleluya.
You give and you pleasure on giving.
Unatoa na unaona raha katika utoaji.
You enjoy that I'm giving for God.
Unafurahia kwamba namtolea Bwana.
Amen.
Amen.
If you say you give and you feel pain,
Kama unasema unatoa afu unasikia maumivu, je,
are you feeling pain when you give money and buy food in a restaurant or a hotel?
unaumia ukinunua chakula kwenye mgahawa?
Are you feeling pain when you pay for a lodge?
Unaumia ukilipia lodge?
What kind of pain are you feeling?
Maumivu gani unajisikia?
You have to believe that you are not, you don't lose.
Lazima uamini kwamba haupotezi.
Actually, giving is not wasting.
Kiuhalisia kutoa sio kupoteza.
Giving is blessing.
Ni baraka.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it's our love to God.
Ni upendo wetu kwa Mungu.
If we really love Him, we will give.
Kama kweli unampenda, utatoa.
If you love God, if you love the work of God, if you love gospel to be preached everywhere, you will give.
Kama unampenda Mungu, kama unapenda kazi ya Mungu, kama unapenda Injili ihubiriwe kila mahali, utatoa.
And giving shows that you are willing, you are ready.
Na utoaji unaonyesha kwamba wewe una utayari, uko tayari.
You are ready. And even some things may be revealed to you because it shows you are ready.
Na hata vitu vinaweza kufunuliwa kwako kwa sababu uko tayari.
Do you know one of the things that showed that Cornelius is ready to receive Jesus?
Hivi nini, unajua nini kilionyesha kwamba Kornelio yuko tayari kumpokea Yesu?
It was that heart of giving.
Ule moyo wa utoaji.
Hey, people of God, what's going on?
Hey, watu wa Mungu,
That heart of giving showed that he is ready to receive Jesus.
ule moyo wa utoaji ulionyesha kwamba yuko tayari kumpokea Yesu.
And God sent an angel to Cornelius.
Na Mungu akamtuma malaika kwa Kornelio.
You can read for your own time on Acts chapter 10 from verse 1.
Utasoma mwenyewe Matendo 10 mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
And number eight,
Namba 8.
we saw that giving is faith, is an act of faith.
Namba 8 tuliona kwamba utoaji ni imani, ni tendo la imani.
When we give, we show our faith in riches, prosperity, and blessings of God.
Tunapotoa tunaonyesha imani yetu katika utajiri, mafanikio na baraka za Mungu.
Our faith in supernatural provision.
Imani yetu katika ugavi wa kiungu.
How sure we are that God cares for us.
Tuna uhakika kiasi gani kwamba Mungu anatujali?
How sure we are that God can provide for us.
Tuna uhakika kiasi gani kwamba Mungu anaweza akatupa?
How sure we are that He is responsible with our businesses. He is responsible with your work.
Kwamba anahusika na biashara, anahusika na kazi yako,
He is responsible even for the promotion, to promote you where you are working.
na hata kupandishwa cheo hapo unapofanya kazi.
Your faith, you show it by giving.
Imani yako unaionyesha kwa kutoa.
Faith is not a mere talk.
Imani siyo ya maneno matupu, ni kitu lazima kihakikishwe.
No, it's something that has to be proved. You prove it by actions.
Unakihakikisha kwa matendo.
And one of the acts you have to do is to give.
Moja ya tendo unapaswa kufanya ni kutoa.
Giving is faith, people of God.
Utoaji ni imani, watu wa Mungu.
Hallelujah. It's faith.
Haleluya. Ni imani, ni imani.
It's faith. So if you really believe God, and that's why, those people who have even stopped to go to church, they don't care going to church.
Kama kweli unamwamini Mungu, ndio maana wale watu ambao hata wameacha kwenda kanisani, hawajali,
Even their heart is, they are not convinced to give.
hata mioyo yao haishawishiki kutoa, hawako tayari kutoa.
They are not willing to give. Because if you really know
Sababu kama kweli unajua
that God, you are supposed to give, you have faith on giving, you will give.
kwamba unapaswa kutoa, una imani ya utoaji, utatoa.